Zimemalizika, Simba anabanwa tena mbavu, sare ya pili mfululizo mara baada ya kutoa sare na Azam, imefuata ya TRA bila kufungana. Nipo na Master JB 64 teacher kweli kweli. Mtaalamu upo vizuri?
Ah, mimi niko shwari.
Oh, kama umepoa.
Ah, sasa unakuwaje wa moto wakati umepozwa? Unapokosa matokeo mshabiki lazima uonyeshe hisia zako. Kwa hiyo lazima upoe sababu sio matokeo ambayo tunatarajia. Matokeo sio rafiki kwetu. Unaelewa? Kwa hiyo matokeo kama haya ukiwa kama mwana Simba kabisa unayeumia na Simba yako, huwezi ukawa wa moto. Lazima uwe wa baridi. Vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
Leo tena mmefeli wapi GB 64?
Ah, mimi nadhani nimeanza kufeli benchi la ufundi. Benchi la ufundi ndio limeanza kufeli, sawa, kutokana na aina ya kikosi kwanza alichoanza nacho. Umenielewa bwana? Alafu pili vile vile hata mfumo sawa aliyokuwa anafanya anautumia, mfumo sio rafiki na aina ya uwanja aliokuwa anafanya nini tunaotumia.
Sahi.
Sawa, ule uwanja sio uwanja rafiki wa kusema kwamba unaweza ukacheza mfumo tuliofanya tuliocheza. Kaanza na mfumo wa 4-3-3. Sawa, mfumo ambao unataka kutumia pasi nyingi, umeelewa, pasi fupi fupi, watu wasogeleane. Sasa uwanja ule sio nini? Sio rafiki. Ule uwanja unakuwa ni mzuri kama utatumia mipira mirefu.
Sahi.
Sio, umeelewa? Mipira mirefu, lakini Simba leo ukiangalia mipira mingi unakuta alikuwa anacheza pasi fupi fupi, na hata kama itapigwa long ball basi unakuta mwalimu anakuwa yuko peke yake kule mbele, wachezaji hawapandishi juu kutokana na aina ya wachezaji waliofanya nini aliowatumia. Alafu hata ukiangalia kiungo viungo vya katikati amefanya kosa kubwa sana kumweka Chama nini, kumwanzisha Chama nje, umeelewa? Na ndio maana alipoingia kipindi cha pili timu ikawa ina flow inasogea nini juu, lakini hata hivyo wakati anamuingiza Chama bado amemwacha mchezaji mmoja ambaye ana uwezo sawa wa kucheza dakika zaidi ya 60 ambaye ni Neo Maema. Kwa sababu Neo Maema ni mchezaji ambaye katoka Mamelodi na mfumo wa Mamelodi kila mtu anaofahamu ni mfumo ambao unacheza pasi fupi fupi watu wasogeleane, lakini sasa kwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid huwezi ukamtumia Neo Maema pale, walitakiwa watumike wachezaji sawa kama kina Ino Luemba, umeelewa bwana, viungo ambao wana uwezo wa kuchukua watu wawili watatu kwa kutumia nguvu na kutembea, ndio unaweza ukafanya nini ukawatumia, lakini kwa kuanza na Neo Maema sawa, kwa aina ya uwanja tuliokuwa nao, uwanja haukuwa rafiki kwa Neo Maema, na ndio maana timu ikawa inazidiwa sana nini katikati.
Sahi. Sahi.
Yani hicho ndio kikubwa.
Sahi.
Kingine kilichosababisha tukose matokeo, yani mimi nadhani uongozi wetu haupo nini, yani kama hauko tayari kututafutia nini matokeo, umeelewa?
Hapa ndo napataka JB, hapa hapa.
Yani kama hauko tayari kututafutia matokeo, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba timu yani morali yake kama imefanya nini, kama imeanza kudrop sawa, kama kuanzia mechi na Azam morali imedrop, ukija mechi ya leo na TRA kama morali inafanya nini, ina drop, umeelewa bwana?
Inapungua.
Na hii mara nyingi inapelekewa na haya maneno maneno yanayofanya nini, yanayoendelea. Yani tumetoka katika slogan yetu ya Simba nguvu moja, sawa? Sasa tunakuwa na migawanyiko migawanyiko, mipasuko pasuko inakuwa mingi. Sasa siku zote miruzi ikiwa mingi huwa mara nyingi mbwa anakuwa anafanya nini? Anapotea. Shida ndio inakuwa kwa
Sahi. Hapo hapo kwenye viongozi pengine sifa ya timu kubwa kutaka ubingwa unahitaji kushinda kila mechi. Ubingwa mnautaka kweli msimu huu na nia ya viongozi wa Simba ni
sifa ya timu kubwa, sawa, iamke vizuri isiamke vizuri, inatakiwa ipate point 3. Hiyo ndio sifa ya timu kubwa. Regardless umecheza mpira on the pitch, umecheza out of the pitch, kinachotakiwa watu wapambane tupate nini point 3. Ina maana ili uwe na timu bora lazima uwe na vitu vinne. Lazima uwe na utawala bora, good leadership. Lazima uwe na benchi la ufundi bora. Lazima uwe na nini? Na kikosi bora, na lazima uwe na mashabiki nini? Mashabiki bora. Lakini sasa ukija katika hivi vitu viwili ndio vinaleta shida ndani ya nini? Ndani ya Simba. Yaani utawala wetu unaonekana kama umepasuka.
Simba?
Utawala kama umepasuka. Sasa ukipasuka utawala, matokeo yake hata mashabiki nao wanafanya nini? Wanapasuka. Kwa hiyo tunatoka katika slogan yetu ya Simba nini? Nguvu moja. Na mechi za away huwa mara nyingi zinahitaji mikakati. Sio, umeelewa? Kama mkikosa mikakati kupata matokeo inakuwa nini? Inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu. Sahi.
Yaani shida inakuwa iko hapo. Kwa hiyo ukikosa utawala bora, basi matokeo yake lazima utaenda kwenye nini? Utaenda kwenye shida, kwa sababu ukikosa utawala bora huwezi ukawa na timu iliyokuwa bora. Umeelewa? Kwa sababu utawala ukipasuka mara mbili, lazima wachezaji watapasuka mara mbili. Ukipasuka mara tatu, lazima wachezaji watapasuka mara tatu. Mashabiki nao hivyo hivyo, benchi la ufundi hivyo hivyo. Kwa hiyo each and everything wanafuata utawala unaendaje. Utawala ukiimba nyimbo moja, basi moja kwa moja watakuwa wanafanya nini? Wote tunaimba nyimbo moja. Kwa hiyo dancing inakuwa inafana.
Jibi, kuna maneno yanasema hivi, jezi za Simba ni kama kuna wachezaji wa Jayrutty na wachezaji wa Mo, wengine wachezaji wa Mangungu.
Unaelewa?
Hii pengine inafanya Simba kutokuwa bora kama tulivyozoea.
Siwezi nikathibitisha hilo. Sawa, siwezi nikalithibitisha hilo kwa sababu wachezaji wote wamesajiliwa, hata kama kasajili nani, lakini wanakuwa kwa niaba ya nini? Kwa niaba ya Simba. Kikubwa ni jinsi gani tu wale wachezaji unaweza ukafanya nini, ukawa cooperate pamoja, ukawa coordinate nini pamoja, ili watengeneze kitu hichi kitu kimoja, kwa sababu together is one, si umeelewa?
Kimoja.
Lakini sasa kukiwa na hizi slogan za ajabu ajabu, huyu anakuambia mchezaji huyu kaletwa na fulani, huyu anakuambia huyu hajaletwa na fulani, ile ndio inaleta nini? Inaleta shida, inaleta nini? Mipasuko ndani ya nini? Ndani ya timu, kwa sababu hata wachezaji wenyewe, na ndio maana mimi kuna kauli huwa naitoaga sana kipindi cha usajili. Sawa, kulea mimba sio kazi, kazi ni kufanya nini? Kumtunza mtoto. Si umeelewa? Au kuoa sio kazi, kazi ni kumtunza mke. Ndicho kinachotokea ndani ya nini? Ndani ya Simba. Leo tumemuoa Soa. Si umeelewa? Soa yuko wapi mpaka sasa hivi?
Hayupo.
Lakini hakuna neno lolote lililotoka kwa kiongozi. Yaani mwenyekiti wetu wa bodi akatuambia Soa ana shida 1 2 3, au tatizo la Soa limeenda 1 2 3. Unafanya kusikia leo kwa mfano kaposti Miki JR ndio anaposti kwamba ndoa ya Simba na Soa inafanya nini?
Inavunjika.
Inaelekea kuvunjika. Na yule bwana huwa akiposti kitu akiendaje wapi? Akidondokaje chini. Si umeelewa?
Kwa hiyo hii inathibitisha Simba hakuna viongozi smart.
Yaani hujanielewa? Sawa eh? Unaposajili mchezaji, tafsiri yake lazima ujue jinsi gani ya kufanya nini ya kumtunza. Sawa, kwa sababu wachezaji, kila mchezaji ana akili yake. Si umeelewa? Na hawa watu wenye talent huwa mara nyingi wanakuwa ni watu wa matatizo matatizo. Simba iliishi na Bernard Morrison, uongozi ule wa Simba uliotulia, tuliweza kuishi na Bernard Morrison mpaka akamaliza mkataba miaka 2. Unashindwaje sasa kuishi na Soa? Bernard Morrison si mgana. Soa leo ina maana pale kama Soa angekuwa kwenye benchi, mwalimu mechi imemshinda, unamuingiza Soa. Lakini leo namba 9 ni huyu ndio tunaokwenda naye. Si umeelewa?
Sawa.
Lakini tuna mchezaji ambaye ameshamaliza mamilioni ya pesa, anakula mshahara wa Simba bure. Haeleweki yuko wapi mpaka sasa hivi. Lakini uongozi unakuja kuzungumzia vitu vingine ambavyo havina manufaa yoyote katika kusababisha timu ipate matokeo. Si umeelewa? Vitu ambavyo yani, ina maana kwa kifupi uongozi wetu uko kwa ajili ya kuangalia nini?
Sawa.
Maslahi ya Simba, sio kuangalia furaha za nini? Za mashabiki wa Simba.
JB, rudia hii kauli yako kwamba
Wapo kwa ajili ya kuangalia maslahi ya Simba, na ndio maana wako makini sana kwenye mikataba, lakini sio kuangalia yani zile furaha za wana Simba, kwa sababu furaha ya mshabiki ni nini? Ni matokeo tu. Yani ndio furaha ya mashabiki.
Sahihi.
Shabiki hahitaji pesa, shabiki hahitaji sijui mkataba wa milioni 200, hapana. Shabiki anachohitaji yeye ni nini? Ni matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo sisi viongozi wetu wapo kwenye kusimamia maslahi ya Simba, lakini kuangalia kwamba mashabiki wanapata matokeo ya aina gani kutoka kwenye timu yao inakuwa ni ngumu.
Kwa Kwa staili unaiona dalili ya Simba kutoa ubingwa msimu huu?
Kwa staili tunaenda nayo itakuwa ngumu kwa sababu tayari gap lishaongezeka sasa hivi ni pointi ngapi? Pointi 5.
5.
Sio umeelewa eh?
Sahihi.
Ehe, ni pointi 5 na wenzetu wana mikakati. Yaani Yanga iwe mbovu iwe nzima itaenda itapata nini? Itapata matokeo. Sio umeelewa?
Nyie ndio mikakati mnaikosa.
Ehe, kwa mfano angalia mechi ya jana. Pamba iliyocheza na Yanga jana sio Pamba iliyocheza na Simba. Ina maana kuna mikakati wenzetu wanayo, wanaitumia, lakini sisi kwetu, umeelewa?
Nyie mnaikosa. Kwa ubingwa ni ngumu kwa staili hii.
Ubingwa unakuwa mgumu kwa staili, ubingwa atachukua sana Yanga kama uongozi hautatulia.
Hivi?
Sawa? Yaani timu iendelee hivi inavyoendelea, kuchukua ubingwa ni ngumu. Pointi 5 sasa hivi unachukuaje? Maana yake kuchukua ubingwa lazima ukae on top of. Si umeelewa?
Sahihi.
Lakini kama wewe mwenzio anadondosha pointi, Yanga alidondosha pointi mpaka ikabakia moja.
Sahihi.
Sasa hivi zimerudi tena 5. Sasa ina maana tafsiri yake hapo, viongozi wetu hawaumii kuhusu hili swala.
Jibi?
Viongozi hawaumii.